Furaha nyingi nyoyoni kuzaliwa Al-Amini, kipenzi cha waumini kutujia duniani, ameletwa na Manani kututoa kizani, kutupeleka nuruni tufae akhirani. Ni yeye Rasulina tumwa wetu Al-Amini, mwombezi mtetezi kwa wale waloamini.
Rasulina tumwa wetu amini.
Hata wanyama porini nao walishereheka walipopata habari tumwa mwema amezalika.
Mtazamaji wa Thamarat TV, lakini pia mpenzi wa Angazo la Burudani, karibu sana. Tupo na Fadhil Fuhair Masanza kutoka Mazauji au kutoka katika kundi la uimbaji kaswida la Mazauji. Na kuna kitu ambacho amekuja nacho ndani ya studio zetu, ataweza kutuambia mwenyewe nini ambacho katuletea kwa siku ya leo. Fadhil, salamu alaikum bwana.
Salamu warahmatullah.
Habari za siku nyingi, karibu sana bwana.
Alhamdulillah, shukuru Allah. Nashukuru sana brother.
Vipi harakati zinakwendaje?
Tunamshukuru Mungu, mapambano yanaendelea, ala kulli hali tuko safi.
Mwaka 2019 hii, na kipi ambacho umetuletea katika upande wa burudani hasa?
Mwaka 2019 kutokea Mazauji tumekuletea Sulesh, tunawaleta vijana wengine wanakuwa katika tasnia ya mambo ya uimbaji, lakini namshukuru Mungu mwaka 2019 binafsi nitafanya vitu vichache sana, kwa kuwa lengo la kwangu mimi na mimi si mwimba kaswida tu, bali ni msanii. Tunapozungumzia msanii, maana kazi yake ni kuelimisha, kuburudisha, kukosoa jamii. Sawa sawa. Kwa hiyo nimedhamiria kuendelea kuwafikia watu karibu zaidi na kuwapa elimu kwa namna nyingine ambayo pia si kwa uimbaji kaswida, ila safari ya tatu tuendelee kuwakuza. Kama ulishuhudia mwaka 2019 hii mwezi wa 3 tarehe 10 tulifanya kitu kimoja kinaitwa Mazauji Lunch Party, hafla ya chakula cha mchana ambayo ina slogan yake inaitwa elimu, burudani na chakula.
Yeah. Ndio. Ndio.
Na hiki pia tutakifanya tena kwa mara nyingine siku ya tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2019, na hii safari tutafanyia pale Starlight Hotel. Dhamira kuu ni kumkomboa Mtanzania, kumkomboa mwananchi, kumkomboa mwanadamu kifikra, kiuchumi, lakini pia na katika mahusiano. Nasema hivi nikiwa namaanisha hafla yetu hii huwa inakuwa na utaratibu tofauti. Tunakuwa na burudani ambayo ni kaswida live, tutaimba kikundi chetu cha Mazauji kama ilivyo ada, lakini pia ndani yake tunaleta wataalam mbalimbali wenye waliobobea katika maeneo fulani wakatupa elimu juu ya mambo fulani. Kwa mfano, last time wa mwezi wa 3 tulitoa elimu ya ujasiriamali, elimu ya mahusiano na malezi kwa watu. Lakini safari hii pia tutakuwa na wataalamu watatu. Tutakuwa na Bryson Makena ambaye ni mtaalamu wa saikolojia, yeye atatufundisha kujitambua, lakini pia anatupa elimu ya ujasiriamali. Na pia tutakuwa na Sheikh Walidi Alhad Omar, imamu mkuu wa msikiti wa Kichangani, naye atatufundisha thamani ya muda, thamani ya wakati.
Ndio.
Ifahamike tu kwamba katika maisha yetu ya kujikomboa sisi, kitu cha kwanza kikubwa kabisa ambacho tunakikosa sisi ni kutokuchunga ule muda. Niliwahi kumsikia mtu mmoja anasema alisema kwamba katika vitu ambavyo Mungu ametupa wanadamu kwa usawa, pia miongoni mwavyo bila upendeleo ni saa 24 za siku. Hii hakuangalia mzungu, Mwafrika, Mchina, Mswahili, maskini, tajiri, fukara, wote tumepewa masaa 24 kwa siku nzima. Namna gani unatumia masaa yako sasa haya? Kwa hiyo Mungu hana lawama katika hilo eneo kwanza, kwamba mimi sikufanikiwa katika maisha, kumbe ni ule muda wako uliotumia vipi katika kupangilia mambo yako na harakati zako za mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo Sheikh Walid atuelekeza thamani ya muda.
Ndio.
Lakini pia tutakuwa na mtaalamu wa saikolojia huyo atatufundisha mambo ya kujitambua na ujasiriamali kwa ujumla.
Ndio.
Lakini pia tutakuwa na Sheikh Muhammad Aid Abu Aid, yeye atatufundisha mambo ya makosa ya wanandoa, mambo ya ndoa ndoa atatufundisha siku hiyo, na pia tutapata fursa ya kumuuliza maswali na atatujibu pale live siku hiyo ukumbini pale Starlight Hotel Mnazi Mmoja. Baada ya hapo tutakuwa na burudani ya vichekesho, live comedy, stand up comedy kutoka kwa MC Lukinga, mtu mmoja maarufu sana, unaweza kumfuatilia kwenye kurasa zake za Instagram sehemu mbalimbali uweze kuona as MC Lukinga. Lakini pia tutakuwa na chakula cha mchana ambao ni biriani kuku, Biriani kuku, biriani nyama, biriani samaki, mchanganyiko tu wa mboga kulingana na mazingira, kwa sababu lengo unapokula chakula cha mwili basi na chakula cha akili kipate nafasi ya kwa uzuri kabisa.
Watu gani ambao mmewalenga hasa?
Watu tuliolenga kushiriki katika hafla yetu ni watu wote wa rika mbalimbali, ila hasa zaidi ni watu ambao wenye kujitambua kuanzia miaka 18 kwenda juu. Watoto unaweza ukambeba ukaja naye, lakini hebu angalia hayo maeneo, mtoto ujasiriamali, mtoto mambo ya ndoa, kwa kunakuwa kuna utofauti, lakini tulolenga ni watu ambao wanajitambua na wanatamani kujikomboa kifikra, kiuchumi na mambo mengine.
Nani ambayo yupo nyuma ya Mazauji katika kufanikisha, katika kuhakikisha kuwa Mazaug Lunch Party inasonga mbele?
Kwanza kabisa ile eneo Mazauji tunajiweza sana. So Mazauji sio watu wa polepole hivi. Tumejitahidi kimsingi, tumepambana sana sisi wenyewe kuhakikisha tunalifikisha jambo hili na tunaendelea kupokea support kwa mtu ambaye atapenda kuendelea kushiriki.
Ndio.
Lakini shukrani za dhati kabisa ziende kwa Cowbell Milk ambao wametusupport kwa kiasi kikubwa sana. Wamesema ili mtu apate maarifa vizuri lazima awe na uhakika wa tumbo lake, hasa asubuhi kupata joto ili apokee vizuri. Wakasema tunaandalia breakfast nzuri, kwa utapata chai kutoka Cowbell, chai yenye ladha ya maziwa. Na kumbuka tu Cowbell maziwa na virutubisho zaidi ya virutubisho 28. Kwa hiyo ni bora sana kwa afya yako, usikose. Na bila kusahau Mwanga Wote ambao umetuhakikishia kabisa nao watu watakunywa maji, kwa sababu maji huongeza nguvu na ni uhai pia kwa mwanadamu. Lakini maji yao ni matamu na yenye ladha ya asilia kabisa kutoka milima ya Upare kule Kilimanjaro na kwingineko. Tunawashukuru sana. Lakini pia tusiwasahau Paradigms College of Health Science, wanatokea Kimara Bonyokwa. Wao nao pia wametupa ofa kwa sababu namna tunavyojitolea kuwapa watu elimu, nao wamesema watatoa punguzo la bei kwa 20% kwa watu wote ambao watakaoshiriki katika hafla ya Mazaug Lunch Party na wadau mbalimbali ambao wanaisupport Mazaug Lunch Party. Unaweza kuwacheki tu kwa mitandao yao ya kijamii na website hapo chini, bila kusahau pia kuwapigia kwa nambari zao za simu. Hiki ni chuo cha afya kinapatikana Kimara Bonyokwa, Dar es Salaam. Lakini pia tuwashukuru sana Kifigisa Hardware. Wanasema utakapopata elimu ya ujasiriamali hakikisha unakwenda kujikomboa kwa kuanza ujenzi mzuri kabisa, na wanatuambia ikifika kwenye bati tu wasiliana nao kupitia namba hizo hapo chini, na ambao watakuwa vizuri kabisa kwa ofa kubwa. Hakikisha unasema tu kwamba mimi ni mdau wa Mazaug Lunch Party. Niwashukuru sana pia watu ambao walituambia kwamba mnapotaka kuwasilisha taarifa zenu kwa wadau mbalimbali, hakikisheni mnatumia smartphone nzuri zenye spidi nzuri zenye ubora mzuri kabisa ili taarifa ifike kwa watu. Hawa ni Lay Mobile ambao wametupatia smartphone nzuri kwa ajili ya kuendelea kueneza taarifa mbalimbali. Wacheki hapo, wanapatikana Kariakoo, Dar es Salaam. Pitia kurasa zao za kijamii, lakini pia bila kusahau nambari yao ya simu kama unavyoiona hapo chini. Hakikisha unawafuatilia hao ili uweze kupata smartphone yako nzuri. Lakini pia tusiwasahau ndugu zetu ambao wanasababisha usikivu mzuri sana ndani ya tamasha letu hilo, ambao wanaitwa Focus Entertainment. Watatupa music system safi kabisa, lakini pia nao wanasema kama una shughuli yako wasiliana nao kupitia namba hizo hapo chini. Sema wewe ni mdau wa Mazaug Lunch Party, utapata punguzo kubwa la bei na music system yenye ubora wa hali ya juu. Bila kuwasahau ndugu zetu Genuine Fashion ambao watatengeneza muonekano wa baadhi ya watu watakaokuwepo pale siku ya Mazaug Lunch Party. Namna walivyopendeza utahakikisha. Nao pia tembelea kurasa zao za kijamii hapo Instagram @genuinefashion_01. Mambo yatakuwa vizuri kabisa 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 siku. Na tunawashukuru wale wote ambao walitusupport kwa namna ya siri na namna ya dhahiri. Mungu aendelee kuwabariki. Tukutaneni pale Starlight Hotel siku ya tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2019 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Elimu, burudani na chakula.
Turudi hapa sasa katika siku ambayo inatarajiwa kuweza kufanyika hii Mazaug Lunch Party nambari 2, inatarajiwa kufanyika lini, wapi, lakini kwa mtu ambaye anahitaji kununua tiketi mpaka kufikia sasa anatumia njia gani?
Ndio. Ticket unaweza ukapata kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, andika Fadhil Masanza, tuwasiliane pale. Kama uko mbali ndio kupa taratibu, lakini nambari za simu hapo chini ni Tigo Pesa na M-Pesa. Hiyo Voda ni M-Pesa inatokea Fadhili Masanza, Tigo ni Tigo Pesa Fadhili Salehe. Pia unaweza kunipigia kupitia namba hizo hapo chini na tukawekana vizuri, ila tu nikukumbushe tiketi zitakuwa ni shilingi 20,000 kwa mtu mmoja, 30,000 kama mtakuwa wawili dabo, na 120,000 ni meza ya familia nzima.
Make sure haukosi, ila zingatia sana stara ndio vazi. Anayo alama Mtume, anayo alama, vitu kama hivyo vitakuwepo inshallah.
Mtazamaji, huyu ni Fadhil Fukhair Masanza na tulikuwa naye ndani ya exclusive interview katika Angazo la Burudani ndani ya Thamarat TV. Kumbuka alikuwa akizungumzia kuhusiana na Mazaug Lunch Party inayotarajiwa kuwa au kufanyika tarehe 28 mwezi wa 7 2019 katika ukumbi wa Starlight uliopo pale maeneo ya Mnazi Mmoja mkabala kabisa na kituo cha baridi. Mimi naitwa Mustafa Ismail, sina la ziada. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video hii.